Yanga wanastahili kupewa maua. Yaani usajili ambao wanaofanya Yanga kwa sasa hivi ni usajili mkubwa. Yaani ukubwa ambao nauona ni mara mbili unawezekana kwa na msimu ambao umepita. Yaani ukimzungumzia Makabi Lilepo ni mmoja kati ya mawinga ambao kwa nafasi za mbele kabisa pale anaweza akacheza kama mshambuliaji wa mwisho, kama winga. Lakini kuna mchezaji ambaye ataenda kuwasaulisha wanayanga kuhusiana na mchezaji kutoka pale visiwani Zanzibar.
Faisal Salum.
Utakuwa unamfahamu vizuri. Huyo atawasaulisha kabisa Yanga. Yaani mashabiki wa Yanga labda utofauti ni kwamba alikuwa anatoka Zanzibar, anatoka Tanzania, lakini unapomzungumzia mchezaji Fabrice Ngoma, huyu jamaa mtu. Ngoma ni mtu. Kwa hiyo kwa tetesi ambayo niko nazo kuhusiana na Ngoma, swala limeshaisha.
Hiyo imeisha hiyo.
Nakumbuka alikuwa yuko Al Hilal ya Sudani. Kule kulikuwa na vitu ambavyo havikukaa sawa, machafuko machafuko. Wachezaji wengi ambao ni wa nje na Sudani walikuwa wameondolewa na kwenda sehemu nyingine ambako ni safe, pamoja na kocha Ibenge. Kwa hiyo ile amani ya wachezaji walikuwa hawana. Kama tutakuwa mnakumbuka, kama kuna taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba wanavunja mkataba. Sasa ile imekuwa yani sehemu rahisi sana kwa Yanga kupokea mzigo, kwa sababu jamaa alivyotangaza kuvunja mkataba manake alikuwa hayuko tayari kuendelea kucheza pale Hilal. Kwa Yanga amepata kitonga, unaweza kusema ganda la ndizi. Lakini wanasema nafasi zingine ambazo timu zikizipata kama hiyo ni nzuri kuitumia. Kwa hiyo kumpata kama Fabrice Ngoma, bwana yule ni namba 6 yake iko mgongoni. Faisal alikuwa anavaa namba ngapi hivi?
Sita.
Namba 6. Kama Faisal alikuwa anavaa namba 6, yule jamaa anavaa namba 6. Alikuwa anacheza namba ngapi Faisal? 8, 10, anazikunguta vizuri.
Kunguta vizuri.
Sasa yule jamaa pale juu ni hatari.
Kwa Yanga tuwape maua yao.
Ile mipira ambayo ilikuwa inapigwa na Faisal ile ya kuchelewa ile, watu wanakimbia afu unachelewa kidogo afu unachukua afu unapiga. Ile ndo mipira yake.
Anatajwa pia Makabi Lilepo.
Makabi Lilepo, hata upande wa Simba nao alikuwa anatajwa kwa maana anaweza kampata. Huyo nadhani mchakato unaendelea. Sawa eh? Lakini wakimpata na huyo, yani Tuisila ametoka alafu anaingia yeye. Sawa? Yanga itakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitakuwa ni moto hatari. Kwa sababu ile level kwanza wote wawili ambao nimewataja, Makabi Lilepo pamoja na Fabrice Ngoma, wote wametoka Vita. Na Yanga kumbuka na unasaba mkubwa sana Vita. Wachezaji wengi ambao wako Yanga pale kina Mayele, Moloko, Tuisila, si nini, wote watoka Vita. Kwa hiyo wataenda sehemu ambapo watakuwa comfortable sana. Wako na washikaji ambao wanajuana nao sana, umeelewa? Kwa hiyo ile kutua Yanga sidhani kama watapata shida sana zaidi ya kukliki mapema. Ila kwa jinsi ambavyo namuona Fabrice Ngoma, Yanga yani watakuwa wamepata mtu ambaye kama ambavyo nimesema Faisal atasaulika. Faisal atasaulika.
Hebu tuambie what was behind the scene kwenye hayo madili, nyuma ya kamera, nyuma ile wanasema mgongoni huko, namna gani dili hizi zimekwenda?
Dili zimeenda kama nilivyosema kwamba mara baada ya kuonekana kwamba kuna tatizo pale Al Hilal, sio? Kwa hiyo Yanga mara baada ya kupata taarifa kwamba yule mchezaji hana amani kuwepo pale. Unajua mchezaji akiwa huru, yani timu yote iko tayari kuzungumza na mchezaji, si ndio? Kwa hiyo kukawa na uwezekano wa kuvunja mkataba, yani yeye avunje mkataba na Al Hilal, kitu ambacho kwa taarifa ambazo ziko nazo ashafanikiwa kuvunja. Wamekubaliana kwa bwana, mimi siko na amani hapa. Unajua kwenye sheria za FIFA mchezaji yuko huru kusema hapa siwezi kucheza, iwe kwa sababu au kwa kutokuwa na sababu. Kwa sababu ambayo ameipata yeye kwamba hana amani kwa sababu kuna machafuko.
Vita.
Kwa hiyo hiyo lazima utavunja. Kwa kuvunja kwenyewe lazima avute wale waajiri wake. Bwana sawa, sisi tuko tayari. Kama uko tayari kuna timu ambayo inakutaka wewe nenda. Sasa Yanga wana jambo gani tena gumu? Kuna mechi moja nilikuwa naiangalia, ilikuwa Al Hilal pamoja na kapitia Morocco pia, ile timu ya Raja Casablanca kapitia. Bwana. Sasa yule mtu ni mtu, ni mtu.
Mtu.
Ile mipira ya juu, kutembea na mpira, unajua mipira inafuata miguu. Yaani kukaa kwenye nafasi. I say, yani unajua Yaani kwa kifupi nikwambie kabisa, yule ni mtu kwanza namba 6 mgongoni, alafu anakaa sehemu ya ushambuliaji wakati wote anataka kukupa magoli.
Yule ni mtu
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga, mimi niwaambie tu, msimu ujao kama Mayele akibaki pale, akitoka wana kazi ya kumtafuta mtu mwingine ambaye atakuwa analishwa ile mipira na mtu kama Fabrice Ngoma. Lakini kama akibakia Mayele, inawezekana mwakani akawa anaweza kaa na magoli mengi sana ya ufungaji mapema kabisa. Hiyo naweza nikaweka kabisa kwamba kwa Fabrice Ngoma ambaye nimemfuatilia Yanga kwenye michezo sita, yani michezo sita, mechi sita ambazo atacheza, Mayele anaweza kaa na goli 5
mapema tu.
mapema kama atabaki, goli 5. Hata akikaa pale, akikaa Kennedy Musonda, mtamsahau Musonda, hata akiondoka Mayele mtamsahau.
Kwa hiyo Lugano, tuseme kwamba safari ya Yanga mwakani kwenye ubingwa inaweza kuwa nyepesi kiasi hicho.
Au wepesi ambao unaozungumzia, usiuchukulie wepesi kihivyo, kwa sababu Simba nao wanajipanga. Unajua Simba nao wanashusha vyuma eh? Yaani vyuma vya Simba ni vya kimkakati. Sawa. Kuna mchezaji kutoka anaitwa ni Mkameruni yule Onana kutoka Vipers.
Onana
Yule ni mchezaji kweli. Yaani naye ukimfuatilia ni mchezaji kweli. Anahitaji tu watu kama kina Chama kumsogezea ile mpira, kumtengezea nafasi. Unajua kuna wachezaji ambao ukimwona anacheza unaona kama anahitaji msaada mkubwa. Yaani mtu anakaa tu kwenye nafasi umpe mpira. Sasa mtu kama Mayele ambaye anaweza kaingia ndani kutafuta mpira, mtu kama Onana ambaye anaweza kaingia ndani alafu ana spidi bwana. Yaani kwa ujumla ligi ambayo inakuja, ligi ya msimu wa 2023-24 itakuwa ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia upande wa Simba jinsi ambavyo wanapanga mikakati yao, kwanza kuanzia nafasi ya ulinzi, kuna mtu anaitwa
Anaitwa
Manzi kutoka pale Rwanda, pia amecheza Rwanda. Uzuri wake ni kwamba kocha Robertinho amejaribu kuwaona wachezaji ambao wanaweza kumsaidia. Sawa eh? Kuna wachezaji wengi ambao amewaangalia, naona huyu anaweza kafaa, huyu anaweza kafaa, huyu anaweza kafaa. Ukiangalia pia hata Onana naye ametokea pale pale Vipers, timu ambayo ishawahi kuihudumu. Kwa hiyo anamjua, hata kama hajamjua kumfuatilia, atakuwa na vyanzo vizuri ambavyo vinaweza kuwa anamfuatilia mchezaji. Umeelewa? Kwa hiyo ligi ya msimu wa 2023-24 upande wa Yanga kuna vyuma, upande wa Simba kuna vyuma. Yaani usije ukacheza kamari hapo. Subiri kwanza hata michezo mitano ipite.
Azam nao hawapoi, lakini Azam nao hawapoi.
Eh? Of course Azam hawapoi.
Wamemshusha Faisal na wana mpango wa kushusha yule beki namba 3 kutoka Tengu ya pale Senegal.
Faisal yes. Lakini ndio hicho unaweza kusema Azam hata kwenye msimu uliopita, mimi kwa upande wangu naweza kusema ni miongoni mwa timu ni timu ambazo zilisajili vizuri. Sawa. Usajili ambao ulifanya Azam ni mkubwa. Wale wachezaji wa Azam ungewachukua uwapeleke Yanga au uwapeleke Simba, ubingwa huu hapa.
Bingwa huo.
Shida inakuja, nadhani labda Azam anakosa fitina zile za soka. Umeelewa? Kwenye soka kuna fitina. Tuache zile yani huwezi kuthibitisha kwa kuonyesha, lakini fitina zipo za soka. Lakini pia hata wachezaji inawezekana hawajengi kisaikolojia kwamba bwana hii ni Azam. Pengine nao wanaingiwa na ubaridi wakiona kuna Simba, kuna Yanga. Wanaridhika kuwa na nafasi ya tatu, si ndio? Wanakimbiza nao, wanajua tuko sehemu salama. Hawaambii kwamba malengo yetu sisi tunataka ubingwa, iwe jua iwe mvua. Kwa hiyo utakuta kuna mchezaji mzuri, yani Azam anaweza kusema wachezaji wazuri. Sawa, eh? Lakini uende sasa kwenye kupambana, unaanza kuona watu wa kawaida yani. Sopu unayemuona huyu, mchukue Sopu mpeleke Simba, mpeleke Yanga.
Yule Akaminko, yule kaka Yanga pale.
Akaminko mpeleke pale. Umeelewa? Tunamuona Faisal kaenda Azam.
Tutegemee kiwango chake kitashuka kwa hiyo.
Yaani mimi ninachokitegemea, yani baadaye atakaa kwamba nimepata pesa. Lakini kiwango inawezekana baadaye tukaanza kumuona Faisal wa kawaida sana, kwa sababu Faisal alikuwa yupo Yanga.
Ila kiwango ndo mwisho pale.
Kuna wachezaji ambao wanajituma, wana hunger and desire, yani matamanio yao ya kufika sehemu. Lakini Azam ukiona wachezaji huoni kama yani wana kitu kama hicho cha matamanio kweli, tunataka kweli. Ndio maana utakuta amecheza na Namungo, Azam anapigwa, si kapigwa na si na Geita, si utakuta timu imepanda, si utakuta Kitayosce wamepanda hao ambao sasa hivi inaitwa Tabora United.
Coastal nini? JKT Tanzania wamepanda.
Utakuta wanakuja kupigwa na Azam. Umeelewa? Kwa sababu wachezaji kuna sehemu yani kama wamefikiwa limit. Kuna Azam ina wachezaji wazuri. Lakini ligi ya msimu wa 2023-24 Nadhani itakuwa ni ya moto zaidi, ya moto sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.